Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji wa Saut Digital, karibu tena kusikiliza simulizi ya maisha watakatifu wa Kanisa Katoliki. Kwa siku ya leo, Jumatatu ya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2024, Kanisa Katoliki duniani kote linafanya kumbukizi ya Mtakatifu Evodi, askofu wa Antiokia wa mwaka 64. Lakini pia kwa siku ya leo Kanisa Katoliki linafanya pia kumbukizi ya Mtakatifu Ediberti, askofu wa Lindisfarne wa mwaka 698. Msimuliaji wako ni mimi Boniface Robert. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Na sasa tuangazie maisha ya Mtakatifu Evodi, askofu wa Antiokia wa mwaka 64. Na hii ni historia fupi wakati wa uhai wake. Tunajifunza kutokana na maandiko ya wahenga kwamba Evodi alikuwa askofu mtangulizi wa Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, ambapo Mtakatifu Inyasi alikuwa mwanafunzi wa Mtakatifu Yohani Mwinjili katika uzee wake, akiwa askofu wa Antiokia nchini Syria. Aliitwa aje mbele ya mkuu wa mkoa, naye akamwamuru kulikana hadharani jina la Bwana wetu. Askofu Inyasi akakataa kabisa hapo basi. Licha uzee wake akahukumiwa auawe. Ndipo alipelekwa Roma nchini Italia ili atupwe mbele ya wanyama wakali katika uwanja wa mchezo wakati wa michezo. Tukirudi kumwangalia Mtakatifu Evodi, aliwekewa mkono na kuwekwa wakfu na mitume wenyewe. Kadri ya mapokeo yao, yeye ni mmoja wa wafuasi 70 waliotumwa na Bwana kuhubiri, na inasemekana kuwa yeye ndiye aliyelitumia neno hili wa Kristu kwa mara ya kwanza. Kama tunavyofahamu kutoka kwenye Matendo ya Mitume, neno wa Kristu lilianza kutumika huko Antiokia kwa jumuiya ya kwanza ya washiriki wa kanisa la Kristu. Na huo ndo mwisho wa historia fupi ya maisha ya Mtakatifu Evodi, askofu wa Antiokia wa mwaka 64 wakati wa uhai wake. Na sasa tuangazie maisha ya Mtakatifu Ediberti, askofu wa Lindisfarne wa mwaka 698. Na kwa siku ya leo pia, Jumatatu ya mwezi wa 5 tarehe 6, Kanisa Katoliki linafanya pia kumbukizi ya Mtakatifu Ediberti, askofu wa Lindisfarne wa mwaka 698. Na hii ni historia yake fupi wakati wa uhai wake. Beda, mwanahistoria maarufu, anaandika kwamba Mtakatifu Ediberti alijulikana kwa utaalamu wake wa Biblia. Wakati wa maisha yake yote alikuwa mkarimu sana kwa watu maskini, nao walifaidi kujipatia sehemu ya 20 ya mali yake alipofariki. Alikuwa askofu wa Lindisfarne nchini Uingereza kwa miaka 11. Alilipigilia mbao na kuliezeka bati paa la kanisa kuu ambalo hapo kwanza lilikuwa limeezekwa kwa manyasi, na alifanya mafungo ya roho ya siku 40 mara mbili kwa mwaka katika hali ya upweke na sala. Alikufa kifo kitakatifu mnamo mwaka wa 698. Na huo ndo mwisho wa maisha watakatifu kwa siku ya leo, ambapo tumeangazia maisha ya Mtakatifu Evodi, askofu wa Antiokia wa mwaka 64, lakini pia Mtakatifu Ediberti, askofu wa Lindisfarne wa mwaka 698. Na kwa siku ya leo pia watakatifu wa Afrika wa tarehe 6 mwezi wa 5 ni Mtakatifu Lucius, askofu wa Libya, watakatifu Heliodorus na Venantius, wafiadini wa Afrika ya Kaskazini, watakatifu Secundanius, askofu Yakobo, Marianus, Concordius, Marinus, Heliodorus, Saturninus, Silvanus, wafiadini wa Afrika ya Kaskazini na wafiadini wa Afrika ya Kaskazini. Na hapo ndo tamati ya maisha watakatifu kwa siku ya leo. Mungu akubariki. Ulikuwa nami Boniface Robert.